Na mpenzi mtazamaji, popote ulipo, karibu na karibu tena katika Gonga Gonga Michezoni. Nipo hapa, jina langu ni Papa Chiteri.
Mimi ni Mike Santos.
Mike Di Santos, leo tumekutana kwenye Gonga Gonga Michezoni na Entronix Media.
Naam.
Unajihisi vipi kukua kwenye studio zetu hizi?
Studio za pendeza, mazingira mazuri.
Mazingira mazuri.
Na napendeza sana kuwa nanyi siku ya leo.
Lakini kwanza unajua leo ni siku ya huzuni ambapo Kenya nzima inaomboleza kifo cha aliyekuwa mkufunzi wa vipusa wa Ulinzi Starlets.
Ulinzi Starlets.
Namzungumzia Joseph Mwanzia ya Sijui je, habari hizi ama taarifa hizi zimekupata ukiwa wapi ama zimekupata kwa hali gani bwana?
Joseph Mwanzia. Haswa ukizungumzia huyu mkufunzi ni kwamba ni pigo hasa kwa taifa, manake amekuwa na mchango mkubwa. Kile ambacho naweza tu kusema kwa sasa ni makio kwa familia ya mwenda zake na Mola ailaze roho
Kabisa. Roho yake mahali pema palipo na wema. Alafu sasa tuanze sasa kwenye soka Gonga Gonga Michezoni.
Leo kuliko.
Leo kuna makubwa babu.
Hebu niambie.
Tunazungumzia kwanza kikosi cha under 17, vipusa hawa ambao wameenda Dominican Republic ambao wanawakilisha Kenya katika kikombe cha World Cup Women's Champions League.
Naam.
Je, unazungumziaje kuhusiana na vipusa kuenda mpaka World Cup na bado vijana bado?
Wajua tunapozungumzia kandanda haswa kwa upande wa vipusa watoto wa kike, kuna vile wanajituma na tumekuwa na yale mawazo ambayo ni tofauti ya kwamba sisi watoto wa kiume ndio tunaweza.
Kabisa.
Lakini kwa mara ya kwanza nchi ya taifa ya Kenya tumeweza kupata nafasi ya kucheza na watoto wetu wa kike bwana kule Dominica. So ni furaha sana.
Ni furaha kabisa.
Na tunatarajia mengi zaidi tu ya ushindi. Zaidi tu ya ushindi kuna yale ambayo tunatarajia huenda kikosi wapo kitaimarishwa. Mambo yatakuwa mazuri.
Niliona pale rais mwenyewe bwana Ruto Samueli akiwapea bendera ya kupeperusha bendera kule Dominica. Kumbuka kwamba michuano inaanza tarehe 16 mwezi wa Oktoba mpaka 20 tarehe 3 Novemba.
Novemba.
Alafu taarifa, tukizungumzia taarifa zingine, najua kwamba saa hizi Kenya tuko na ile kitu tuseme kwamba furaha fulani baada ya Kenya kupandishwa kutoka kwenye alama ya 8, alama ya 108 mpaka alama 102.
Oh, FIFA rankings.
FIFA rankings.
FIFA rankings.
Unazungumziaje tu kwanza kupandishwa kabla tujaongelea masuala na jinsi walivyopata ile uwezo wa kupandishwa?
Kilichosababisha wao kusongezwa kutoka 108 kufikia 102 ni kwamba ushindi wao dhidi ya mechi ambazo walicheza nazo, wakapata ushindi dhidi ya Namibia, kwenda sare na Zimbabwe.
8.
Haya ndio mambo ambayo yalichangia wao kupandishwa daraja.
Daraja. Unajua sasa, unajua kwanza mechi ya kwanza tulicheza katika huko, tulicheza Uganda dhidi ya wana Zimbabwe na katika uga wa Nelson Mandela.
Uganda. Naam.
Mchuano huo ulionaje? Unajua tulienda sare tasa. Je, zungumzia mchuano huo?
Wajua sisi tulikuwa tukitarajia mambo mengine tofauti. Hata ushindi wa Kenya na Namibia wengi hatukutarajia. Maanake kikosi kimekuwa na mikosi, Engin Ferati amekuwa akilalama kwamba hawajalipwa miezi kadhaa, Miezi 9 naam.
Miezi 9.
Na hata wengine wakiwa wanatoa hisia mseto hata baada ya ushindi alikuwa akisema kikosi hakijakuwa vizuri sana.
Yes, vizuri.
Wajua mtu asipolipwa hawezi kucheza na ile bidii. Lakini ushindi umejitokeza.
Umejitokeza.
Na maanisha tunaweza.
Tunaweza. Kumbuka kwamba Zimbabwe tulicheza bila Olunga, alafu pia tukacheza Namibia bila Olunga.
Naam. Naam.
Na Namibia tulipiga Namibia mabao 2-1. Zungumzia michuano kati ya Namibia na Kenya.
Kenya kushinda Namibia. Wajua Namibia wengi hatukutarajia.
Hatukutarajia.
Na wengi tulikuwa tunaona kwamba tukiwa na wale niseme katika lugha ya Kimombo, yani superstars.
Superstar, eh?
Yani wangesaidia sasa, lakini angalia na Olunga hakuwepo.
Hakukuwepo.
Lakini tulishinda.
Tulishinda.
Wale ambao waliofunga hata hatukuwa tunawatarajia. Inamaanisha ni nini ambacho tunaweza kusema kwa sasa? Ya kwamba tukijitahidi unaweza.
Unaweza.
Tusiseme tunaweza. Manake hata usipokuwepo Kenya ni Kenya.
Kenya ni Kenya.
Hata ushindi wao hatukutarajia, lakini angalia watoto.
Wamejituma kwa kutupia kwa kijana muite Omala. Tuko na kijana Avire na pia tunamzungumzia kijana huyu mwenye alifunga bao, namzungumzia John nani? Ni John nani? Kuna huyu mwenye mfungaji ambaye alifunga bao wakati tulikuwa tunacheza na wana Nani na hawa wana Namibia, akawasawazisha kagonga 2 kwa 1.
Moja kwa
Nitakuwa nakujuza tu, alafu kwamba kumbuka kwamba tuko na kikosi cha Harambee Stars under 20. Andren Kibet ameongezwa kwenye Kutoka Uhispania amedunda, ameongezwa na mwenzake muite kijana huyu nani alikuwa Andren Kibet na kijana huyu wa kutoka hapo tu eneo la nini inaitwa kijana mgani huyu, acha nikutafutie tu kiduchu tu, sijui ni nani huyu, ni kuna Kibet na Tyron Kiriuki.
kutoka Uhispania. Kwanza
Tyron Kiriuki.
Kibet.
Kibet. Hebu zungumzia hao watu kutoka
Kibet ukizungumza, ukianza kumtaja sasa hivi Kibet amekuwa na uzoefu. Ukiangalia mechi ambazo alikuwa akicheza, hizi mechi za shule za upili. Ile alikuwa na uzoefu, ana talanta.
Ana talanta.
Na talanta ndio inamfanya mpaka amekuwa Uhispania. Sasa wale ambao wako na talanta wako na nafasi.
Wako na nafasi.
Manake kama ungemuuliza Kibet akiwa shule ya upili siku moja angejipata Uhispania, hakutarajia.
Hakutarajia.
So talanta ni utajiri wa kesho.
Ni utajiri wa kesho.
Na talanta inalipa.
Kumbuka kwamba under 18 iliyochezwa Andren Kibet alikuwepo, Tyron Kiriuki alikuwepo, na sasa pia tuzungumzie Ibrahim Wanzala, mtunza mlango wa Kakamega Homeboys. Alikuwepo na tena ndio huyu amejumuishwa kwenye kikosi cha AFCON qualifiers.
Sasa ukimwangalia, kama ukiwa unamtizama mchezaji fulani, unaona mchezo namna anavyocheza, inaweza kusababisha timu iweze kumrejesha tena kulingana na namna anavyocheza. Kuna wengi ambao walicheza nao lakini hawajiidhinishwa katika hicho kikosi. Sasa inamaanisha kwamba yeye ana tajriba fulani.
Tajriba,
Na kwa lugha ya Kimombo niseme ako na experience katika mambo na kandanda. Anacheza kujituma. Unajua kandanda ni kujituma.
Ni kujituma.
Si kuwa tuna experience. Unapojituma inafanya timu na hata mashabiki kusema huyu aingie na huyu atolewe.
Huyu atolewe.
Naam.
Alafu kumbuka kwamba tumeenda sana lakini kidogo tu nikurudishe nyuma. Tupo na ligi ya kule maeneo ya Western, Mumias.
Naam.
Tunazungumzia sub county magharibi ya nyumbani. Nasema kwamba hawa vijana waite Buchifi, wa vijana ambao walibeba milioni 1 ya gavana Fernandes Barasa mwaka 2023 wameondolewa ama wameshushwa daraja kutoka kwenye ligi hiyo kwa sababu ya kukosa mechi 3. Je, zungumzia mfadhili, je, yeye ndiye atoi? Kwa sababu amelalama kwamba wanaenda pesa, wanatoa pesa mingi lakini hamna kitu ambacho wanakipata.
Matokeo ni duni.
Matokeo duni. Sasa sijui not matokeo ile tu zawadi. Je, unazungumzia kwamba timu inapigania kuhusu zawadi ama inapigania kuhusu kukuza vipaji?
Na kitu ambacho ningeweza kuzungumza kuhusu kuondolewa kwa Buchifi katika niseme katika sub county league ni kwamba Buchifi iwapo aliweza kupata milioni 1 kwa hiyo michuano ya Gavana.
Gavana.
Ilikuwaje wakatolewa? Hilo swali ambalo sasa tujiulize. Na kama kweli timu iko na, tuseme iko na dhamira ya kukuza Kukuza vipawa ama talanta.
Dhamira, Focus ile kitu vipaji.
Mbona wasiwe na mpangilio dhabiti wa kuleta hao vijana kutoka yale ambayo wako chini na kukuza wao wachezaji ambao ni watajriba? Na hayo ndio makosa ambayo tunafanya, wengi wanatafuta hela.
Wanatafuta hela.
So mfadhili alifadhili akitarajia huenda angefaidika. Na iwapo nakufadhili wewe alafu wewe unaniangusha, nitaendelea kufadhili.
Lakini sasa kama aendelee kukufadhili, wanasema kwamba wao ndio wanatoa pesa za referee, wao ndio wanapeana transport, wao ndio wanatafuta lunch. Je, mfadhili huyo anasaidia namna gani?
Makosa ni kwamba ni heri kwanza nianze kusema kwamba walikosa sana kutofika uwanjani. Manake FIFA kama tunavyojua, ukikosa kufika uwanjani unastahili uwe unacheza, ni makosa makubwa. Sasa hapo walifanya makosa. Wangefika tu uwanjani. Ni heri upigwe 10 lakini tayari umefika, umejiwasilisha. Ni kama kupata makosa unaitwa kule kotini.
Usifiche, sema tu aliyekuwa acting IG muzungumzie Gilbert Masengeli.
Gilbert Masengeli. Na kisa hicho.
Alifeli kufika mahakamani mara ngapi? Mara 7.
Na ameweka ndani miezi 6. Sasa kama wangekuwa na mpangilio madhubuti, hawangekuwa hivi.
Hawangekuwa hivyo.
Like, na tuna imani ya kwamba watarejea.
Then sasa tukimalizia, tukisonga songa tu, ni kwamba uwanja wa Bukhungu Stadium, uwanja ambao unatazamiwa kuhost michezo ya michuano ya mashule, shule na pia michuano ya nini, tuseme kama CHAN.
CHAN.
Ya sasa uwanja umesaizi, uwanja ni kama mahali pa kutupa maji kumwagwa. Uwanja umefurika maji.
Sijui mtazamaji kama unatazama, nitakuwa nakuwekea moja kwa moja unatazama hiyo picha kwa sababu uwanja umejaa maji. Sasa sijui wewe kuzungumzia huyu contractor unamzungumzia vipi kuhusiana na huyu uwanja?
Tunaweza kuwa tukitoa lalama zetu kwa contractor, lakini namna wanavyojitokeza, wajua huu ni mradi wa gavana ama county.
Endesha.
So kama hawajakuwa na mpangilio mzuri wa kuhakikisha kwamba uwanja ni safi, uwanja unapendeza. Wajua magharibi ni kama ni home of talent.
Hiyo neno kweli kama magharibi.
Na tunaposema home of talent tunazungumzia Kakamega. Na ukiangalia kutoka Kakamega kuelekea mahali ambapo huo uwanja upo, si kilomita mingi, ni kilomita chache sana.
Kakamega. Si kilomita mingi kabisa.
So iwapo hawatakuwa na mpangilio mzuri, hata kama tuko na talanta na waache uwanja ukae hivyo, vipawa vitakufa. Maanake wataenda wapi kucheza?
Kabisa.
Watafanya wapi mazoezi? Watafanya wapi hizo mechi?
Wewe unakitazama jinsi uwanja ulivyofurika maji, wewe unatazama uwanja umefurika maji.
Uwanja mkubwa sana.
Uwanja mkubwa, kumbuka kwamba umekuwepo, umechezeshwa na mechi za Kakamega Homeboyz walikuwa wakichezea hapa.
Na hata naam.
Sasa hizi Kakamega Homeboyz sasa wapo hawachezii hapa.
Haya ni makosa. Hata kuna wakati sherehe za kitaifa ziliandaliwa papa hapa.
Hapo hapo.
Sasa anajiuliza iwapo sherehe ziliandaliwa hapa, nini kilifanyika?
Ndio hizo sasa.
Ama tuseme gavana aliyekwenda alikuwa anafanya kazi huyu?
Ni kweli kwa sababu gavana Oparanya alikuwa anakifanya, alafu alikuwa anasukuma watu kabisa. Tukitoka sasa Kenya, tutaka tumalizane na ratiba ya michuano ya wiki hili ambayo ni sasa ni kesho. Tuko na Posta Rangers dhidi ya KCB.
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 Hao ni matajiri wa. Wana senti hao.
Wana senti hao.
KCB watashinda.
Mathare United Sofapaka. Robert Matano.
Mathare
Robert Matano kwa Sofapaka. Mathare United huyu pia atakuwa anakumbana na yeye.
huyu ukiangalia Matano na huyu Mathare.
Na huyu na Mathare huyu.
Mathare ashaikuwa bingwa 2008.
Na sasa wanaenda kwa sare.
Wanaweza kwenda sare. Wanaweza kwenda sare ama huyu Matano aondoke na kitu.
Ama na kumbuka kwamba Matano amepigwa juzi na polisi. Sio polisi, ya, ni kama polisi ya. Wamempiga. Tuko na Mara Sugar dhidi ya wana Nairobi City Stars.
Mara Sugar, Nairobi City Stars.
Hey.
Toto wa mjini watashinda.
Mtoto mjini. Bidco dhidi ya unataka kwamba African Football Club AFC Leopards.
Bidco United. Ingwe Papa.
Ingwe papa chingo yenyewe.
Leopard. The F Leopard. Hapo lazima tushinde mtu. Hapo lazima mtu anyongwe shingo.
Inasema kwamba mtu atakwaruzwa.
Hapo hakuna story nyingine.
Kumbuka itakuwa inakuja kwa Azam TV Live. Alafu sasa siku ya Sunday tupo na wana Kariobangi Sharks na Murang'a Seal.
Kariobangi Sharks, Murang'a Seal?
Na Murang'a Seal.
Hiyo mechi sisemi kitu.
Unakumbuka kumbuka kwamba wana Murang'a Seal, wana Kariobangi Sharks wameshinda mechi yao. Murang'a Seal wakapigwa.
Wakapigwa. So huenda wanaweza kwenda sare.
Ubashiri unaona sare
Manake Murang'a hata kubali kupigwa tena mara nyingine.
kabisa.
Sasa huenda wanaweza kwenda sare. Kama sivyo, wajua jogoo atatamba.
Atatamba. Wavinyo, tuko na wale watu wasema kwamba wavinyo ama tuseme namna gani, wale wa Tusker.
Tusker. Wale wanaotengeneza video.
Kileo.
Baada ya kucheza wanaelekea
Ndani wanaenda kabisa kutafuta, wapo watakuwa wanakutana na Kakamega Homeboyz.
Kakamega Homeboyz. Yake Toto Shimanyula.
Toto Shimanyula.
Toto atashinda bwana. Toto atashinda.
Toto atashinda.
Nina imani na Toto.
Sure. Ni sawa, si neno.
Atashinda, atashinda.
Tuko na Ulinzi na Shabana. Shabana yake Arocho. Kumbuka Arocho.
Shabana. Shabana anacheza na Ulinzi.
Shabana. Watacheza na Ulinzi na watakuwa katika Ulinzi Sports Club.
Ulinzi Sports Club. Mwanajeshi.
Mwanajeshi ndo huyo. Sasa uone mwanajeshi atashinda.
Shabana anaweza kumwadhibu, anaweza kosa adabu za mgeni.
Kumbuka kwamba hiyo Ulinzi ndio ambao wapo na matanga. Msiba huo wa mwenda zake Joseph Mwanzia.
Mwenda zake Joseph Mwanzia.
Alafu kwa jina la kimabano walikuwa wanamuita Klopp. Kwa sababu yeye alikuwa kijana mkufunzi ambaye alifanya zile tactics zake zote kama Klopp.
Ya, kama Klopp. Sasa nahisi kwamba mechi hiyo Ulinzi nampa tu Ulinzi.
Ulinzi.
Hata kama wana majanga, jogoo ni jogoo tu.
Ulinzi. Lakini Ulinzi ni sawa. Nyuma kidogo FC Leopard Bidco. Kumbuka kwamba FC hawajawahi shinda dhidi ya Bidco.
Dhidi ya Bidco.
Tangia
Historia inaweza kubadilika.
Historia inaweza kubadilika kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa ile wakati walikutana kwamba Bidco tarehe 19 Mei mwezi wa 5 na mwaka huu na wana FC Bidco aliwachabanga FC, na alafu tukakuta kwamba tarehe 10 mwezi wa Disemba 2023 Bidco akachabanga FC 2-1, na sasa wakaenda draw, wakaenda sare ya kufungana 1-1 mnamo tarehe 26 mwezi wa Aprili mwaka 2023.
Yeah.
Alafu sasa mwezi wa 4 mwezi wa Sio mwaka huu.
Mwaka huu.
Tupo na tarehe 8 Januari mwaka 2023. Bidco waliwachabanga, wakawacharaza, wakawatia darasani wana Ingwe mabao 4-1.
Wajua nini?
Sijui mwanangu.
Wacha nikwambie. Historia itabadilishwa.
Itabadilishwa.
Unajua hii hali ya kukubali kupigwa kila siku hii, sisi hatutakubali.
Hapo takubali.
Angalau tujikaze. Ni kama atakuwa mazoea.
Ni kama
Itakuwa mazoea sana ambayo tutakubali kamwe. Wajua huu mwaka ni mwaka wa kufusi. Ingwe inaweza kufusi.
Ingwe inaweza kufusi.
Naam.
Kumbuka iko nambari 3, iko nambari 5 katika jedwali. Na hivyo tutawaambia tu, tutaombea tuone tu sasa tupo sasa tunaingia ugaibuni.
Naam, kule majuu.
Kule majuu.
Kule kodi.
Nakwambia mwenzangu, tuko na tukasema kama matokeo ya CAF, matokeo ya nini? Not CAF. Matokeo ya michuano ya tuseme Champions League.
Naam.
UEFA Champions League matokeo yake.
Yes.
Aston Villa wakawachapa Young Boys mabao 3-0.
Aston Villa.
Aston Villa wakawaramba mabao 3-0.
Walipigana.
Mwenzangu, tumerejelea. Sasa ni baada tu ya kupunga unyonyo kidogo tumerejea.
Naam.
Tumerejea na kombe la masikio marefu.
Kombe la masikio marefu.
Kombe la masikio marefu.
Hilo ni kombe la wafalme.
Kombe la wafalme.
Si watoto wa jana.
Hapana.
Tunapozungumzia watoto wa wafalme, Real Madrid.
Tupo nao Barcelona wako ndani.
Barcelona. Kina City. City na watoto wa jana.
Watoto wa jana lakini wapo. Tupo na wana
Tumesahau Bayern Munich.
Zungumzia Arsenal. Imefika lakini haujawahi, imefika mara 197 lakini haijawahi shinda kombe la masikio marefu.
Arsenal.
197.
Arsenal.
Arsenal.
Kuna wakati walipigwa 9 na Bayern.
Bayern Munich.
Sasa hata kama wamerejea, hatuwezi kuwapa nafasi ama tuseme kwamba wao watashinda kombe.
Asilimia kubwa.
Hili kombe ni la majogoo.
Majogoo.
Na si majogoo tu, si majogoo wa mashambani.
Majogoo mjini.
Mjini.
Sasa tupo na tuseme kwamba orodha, tuko na ile tuseme kwamba tunaita meza ama hiyo ni kutoa kutoka lugha ya Kimombo direct kwa Kiswahili. Lakini tunaita kwamba table. Tunaisoma kwamba Bayern Munich wapo na alama 3
Mechi yao ya kwanza.
Mechi yao ya kwanza. Yaani raundi ya 16, knockout round playoffs.
Raundi ya 16. Ndio mwanzoni.
Ndio mwanzo.
Safari na mwananga.
Ndio, alafu tupo nayo Celtic nambari ya pili, point 3. Tuko na Bayer Leverkusen point 3. Magoli ndio yanatofautiana. Aston Villa.
Aston Villa.
Aston Villa inapatikana katika nafasi ya 4. Zungumzia Aston Villa.
Kile ambacho naweza kusema kwa sasa, ngoma ya kitoto haikeshi.
Ngoma ya kitoto haikeshi.
Na si eti kwamba najaribu kuonyesha madharau kwa Aston Villa. Hata kama atajaribu. Wajua safari king'oa nanga huwa inaanza na mwendo Mdogo.
mdogo mdogo.